Makundi ya wanaharakati wa kutetea elimu sasa yanatoa wito kwa serikali kurahisisha baadhi ya sera zake za elimu na kuzifanya ziwe rahisi kwa wazazi kuelewa.
Makundi hayo yanadai kuwa sera nyingi zimetungwa kwa lugha na maelezo ambayo wazazi wachache wanaelewa.
Makundi hayo yanataja utekelezaji wa mfumo mpya wa elimu CBC wanaodai wazazi wengi walikuwa na ufahamu mdogo kuuhusu.
Wakizungumza wakati wa kongamano la kwanza la kibinafsi la muungano wa uongozi wa Knowing Doing Network yani KDNLC jijini Nairobi, wanachama wa mashirika ya kijamii waliteta kuwa mapengo yanayoshuhudiwa katika mfumo mpya wa elimu yanaweza kuondolewa iwapo serikali itarahisisha sera zake ili zieleweke na wazazi.
I think one of the things we could strengthen is how information trickles down and the interpretation of policy. How do we simplify that in such a way that any parent can understand what the objectives we are working towards and what their role is towards achieving that?
Kadhalika, walisema kwamba matatizo yanaanzia katika ngazi za chini kati ya walimu na jinsi wanafunzi wanavyopitisha taarifa kwa wazazi wao.
Parents need to be brought along on the journey that is education reform. Parents are very used to being told your child is number 1, your child is number 5, your child is number 10. They're not quite yet adjusted to the assessment system that goes with the reforms. So how do we help parents understand the new system of assessment? How do we help parents understand what that means for their child and the support that their child needs?
Kuhusu mfumo huo unaoondoa mfumo wa 844, waliipongeza serikali kwa kuwashirikisha kikamilifu wakati wa kuanzishwa na utekelezaji wa mfumo huo na sera nyingine.
I think it's extremely difficult to do a process like that perfectly, but I do think we've been able to have a voice and to collaborate with government actors as appropriate to see how CBC is rolled out in a way that benefits every child.
Muungano huo ni wa kimataifa unaoleta pamoja kituo cha elimu kwa wote na mashirika ya kijamii kimataifa.